Asifiwe sana. Amen.
Karibu praise team kwa ajili ya kuabudu.
Unaweza nyanyua mkono wako mmoja juu ukimwadhimisha Mungu aliyeketia mahali pa juu, kwamba alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Oh, Jesus. Tunaenda kuinua mioyo yetu tukimwambia Mungu wastahili peke yako. Mioyo yetu inakuazimisha wewe Bwana. Oh. Malaika wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana. Malaika wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili. Malaika Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Akisema wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili,
Wastahili Bwana,
wastahili Bwana. Wakisema wewe Bwana wastahili, wewe Bwana wastahili. Wakisema
wastahili Bwana,
wastahili
Adhimisha Bwana ukisema wastahili Bwana. Ndio, ndio Bwana.
Wewe Bwana wastahili, wewe Bwana wastahili Yesu. Omba kwa sauti yako, mwambie Yesu wastahili. Mwambie malaika wanasema wastahili Yesu. Mwambie nasi leo tunasema wastahili Yesu. Tunaungana na malaika juu mbinguni, maserafi na makerubi tukisema wastahili. Nasi tunashuka sana mbele zako Yesu, tukisema wewe wastahili duniani na mbinguni. Hakuna na hata kuwepo kama wewe Bwana. Paza sauti yako juu, mwambie Yesu wastahili. Mwambie Yesu wastahili kwenye maisha yangu. Mwambie Yesu wastahili kwenye kazi yangu. Mwambie nami naungana na malaika mbinguni. Mwambie nami naungana na wale wazee 24. Ninasema wastahili Yesu. Paza sauti yako juu. Usiache kumwambia Yesu anastahili. Usiache kumwita Yesu anastahili. Mwambie Yesu anastahili juu ya ibada hii. Mwambie Yesu anastahili mahali hapa. Mwambie Yesu anastahili. Mwambie Yesu anastahili kwenye maisha yetu. Oh,
Wastahili Bwana,
Asante Yesu, Unastahili mahali hapa Yesu.
wastahili Yesu.
Wewe unastahili Baba. Stahili juu ya ibada hii. Tunaungana na malaika, tunaungana na watu wako siku ya leo, nasi tunakuita Baba, tunasema wastahili Yesu, unastahili kwenye kazi yetu, unastahili kwenye maisha yetu, unastahili kwenye huduma zetu, unastahili Yesu, unastahili Baba. Sifa na utukufu ni kwako, sifa na utukufu ni kwako. Mwambie Yesu wastahili, usiache kuomba. Mwambie Yesu unastahili.
Yesu, asante kwa sababu wewe ni Baba wa rehema, wastahili sifa zetu.
Wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili,
Wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana,
oh, wastahili, oh, wastahili Yesu, wastahili,
wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili
wastahili Bwana, peke yako wastahili Bwana, Yeah, wastahili Yesu, wastahili,
wastahili, wastahili
wastahili Bwana, oh, wastahili,
wastahili
hakuna kama wewe Bwana.
wastahili
Yesu, Glory.
Hakuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wakati huu naomba uliyekaa uweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati mwingine tunakwenda kusifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tunakwenda kusifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaopenda kusifu, haleluya.
Amen.
Tunaopenda kumsifu Bwana, haleluya.
Amen.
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 Wakati mwingine tunakwenda kusifu. Karibu praise team kwa ajili ya sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Yes. Tunaenda kumwambia Baba, kama si wewe mimi ningekuwa nani? Hebu mpigie Yesu tena makofi mengi na vigelegele namna hiyo.
Amen.
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Hebu piga makofi namna hiyo, twende. Haleluya.
Amen.
Twende namna hiyo. Yo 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 yo. E Baba, Mungu wetu hakuna kama wewe. Ningekuwa wapi oh? Ningekuwa wapi eh? Ningekuwa wapi? Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele, twende namna hiyo. Twende. Hey! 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 Hey, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Hey, Baba yoyo, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Hey, Baba yoyo, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Mungu wa mbinguni, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Hey, Baba yoyo, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Patia Yesu sauti, mwambie. Hey, Baba yoyo, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Hey, yeah, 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 yeah. Umeniokoa Baba yangu, oh, haleluya.
Umeniokoa,
Mimi hapa oh, ninaimba Yesu wangu oh, hey, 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 Baba, Baba yangu eh.
umeniokoa, umeniokoa, umeniokoa.
Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Bila Yesu wewe si chochote, sema amen. Hey, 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 hey. Hey. Hey, Baba yoyo, kama si wewe ningekuwa wapi?
Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Mungu wa mbinguni, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Jemedali mwema, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Hey, Baba yoyo, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Cheza Yesu. Kama kucheza na cheza kwako Baba, mimi ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Najivuna kwa sababu ya wema wako Yesu.
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Hey, Baba yangu, haleluya.
Umeniokoa,
Tunaimba haleluya.
umeniokoa,
Tunasema haleluya Baba yangu haleluya.
umeniokoa, umeniokoa.
Ningependwa na mwanadamu nisingefika hapa. Umeniinua toka chini mpaka juu Baba Umeniokoa. Umeniokoa. Mwambie Yesu. Sema tena.
Umeniokoa,
Bado. Yeah, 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 yeah.
umeniokoa,
Yeah, yeah, yeah. Haleluya.
umeniokoa,
Haleluya. Baba yangu.
umeniokoa,
Hey, Baba. Hey.
umeniokoa.
Yesu we. Sema tena. Nini? Ehe. Eh, Baba, eh. Umenifuta machozi. Yesu wangu, eh. Eh, Baba, eh. Umeniokoa. Sema tena. Sema. Twende na mimi. Tukuza Yesu. Eh, Baba, eh, kama si wewe ningekuwa wapi, eh?
Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Eh, Baba, yeye, kama si wewe ningekuwa wapi, eh?
Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Mungu wa mbinguni, kama si wewe ningekuwa wapi, eh?
Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Jemadari Baba, kama si wewe ningekuwa wapi, eh?
Kama si wewe ningekuwa wapi?
Najiuliza sana, kama si wewe ningekuwa wapi, eh?
Kama si wewe ningekuwa wapi?
Baba yetu we, haleluya, tunaimba, tunacheza, eh. Eh, Baba, eh, haleluya. Sema na hiyo. Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Hebu cheza kwa Yesu namna hiyo. Wewe. Eh, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Eh, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Mwambie Yesu. Eh, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Kama si wewe ningekuwa wapi?
Eh, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Umeniokoa. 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 Umeniokoa.
Cheza, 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 cheza. Umeniokoa. Umeniokoa. Baba.
Umeniokoa. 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 Umeniokoa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema hallelujah.
Hallelujah.
Kama mpenda Yesu sema amen.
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 Amen. Hebu piga tena makofi mengine
Amen.
Twende, twende, twende. Say. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa.
Sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, Bwana pokea sifa, pokea sifa Yesu, haleluya. Mpe Yesu heshima. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, Bwana pokea sifa, pokea sifa Yesu, haleluya. Heshima Bwana Yesu, Yesu pokea, pokea, pokea sifa Yesu, haleluya. Mpe Yesu heshima na utukufu. Baba pokea, pokea, pokea sifa Bwana. Hey! Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Baba pokea sifa, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Baba pokea sifa Yesu, pokea heshima, heshima. Hey, hey, unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Hey, unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Baba unaweza. Hey. Piga makofi kwa Yesu namna hii. Pigia Yesu makofi namna hii. Piga makofi. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongereni kwa kusifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako hatujamaliza. Mwambie hatujamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine naomba uandae sadaka yako kwa ajili ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wakati huu naomba usimame mahali ulipo. Mtumishi wa Mungu Joel, utakuwa unaomba kwa ajili ya matoleo.
Tunalinua na kulibariki jina lako, jina lenye nguvu, jina ambalo kwetu ni msaada na kimbilio. Heshima, utukufu ni vyako Baba. Katika jina la Yesu tuna kila sababu ya kusema asante kwako, wewe uliyefanya maisha yetu yawe kama hivi yalivyo. Tunatembea, tunaishi, tunapumua na kufanya mipango yetu kwa sababu mkono wako upo juu yetu. Nasi tumeungana na malaika kukusifu wewe na kukutukuza kwa sababu peke yako unastahili. Ni wakati mwingine, wasaa mwingine ambao watoto wako tumekusanyika chini ya dari hii, e Bwana, ili tukuabudu na kukutukuza. Hatukuja mikono mitupu yawe, tumekuja na vile ulivyotubariki vilivyo vingi. Tunaomba tunapovileta kwenye madhabahu yako ukavipokee na kuvitakabari, ili vikatende kazi yako sawasawa na kusudi lako. Zaidi ya yote Mungu, tunaleta mioyo yetu kwa toba na rehema kwako.
Hatukutenda yaliyo mema machoni pako, hatukuwaza yaliyo mema, na wakati mwingine hatukunena yaliyo mema mbele zako. Tunaomba toba na rehema ili tukawe na kibali cha kuliita jina lako katika jina la Yesu. Ruhusu damu ya Yesu Kristo ikatutakase, ili sadaka yetu Bwana nayo ikatakaswe, ili jina lako lizidi kutukuzwa sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu praise team kwa ajili ya wimbo.
Cha kutumaini, tenzi namba 15. Simama mahali ulipo tuweze kuimba wote kwa pamoja. Simama mahali ulipo, mheshimu Mungu, usiniheshimu niliyepo hapa mbele. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Kaibo. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Kwake Yesu, Yesu,
Yesu nasimama,
ndiye, ndiye
mwamba ni salama.
mwamba salama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wakati huu naomba usimame mahali ulipo. Tutaabudu kwa dakika moja tu anaposimama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba, wakisema,
Wastahili wewe Bwana,
wakisema,
Yesu utukuzwe. Asante kwa ajili ya neema yako utendaye matendo makuu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya ibada ya matoleo. Watoto wako Mungu ametoa katika sehemu ya vitu ambavyo Bwana umewabarikia, ikiwa ni ishara na ni tendo la kuonesha shukrani mbele zako. Matoleo haya ninaomba Mungu yakafanyike baraka katika shamba lako. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini pia amini mtumishi wa Mungu, tuko mahali hapa si kwa bahati mbaya, na ninaamini pia lipo kusudi. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu alianza na maneno haya akiwaambia kina Tomaso, akiwaambia kina Filipo, yeye ni njia ya uzima na kweli. Na akasema hakuna mtu anayeweza kuja kwa Mungu isipokuwa kwa njia ya yeye. Sasa ndugu zangu katika Kristo, nimshukuru Mungu sana tena kwa ajili yenu. Ninaamini pia aliyesababisha pia leo mimi na wewe tufahamiane na tushiriki katika ibada hii ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye anasema ni njia. Lakini pia unaporejea kwenye kitabu kile cha Isaya sura 55 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 9, bado pia Mungu anajifunua kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Isaya. Anasema mawazo yetu na akili zetu kamwe haziwezi kufanana na njia zake yeye Bwana. Anasema yeye Mungu anatembea katika mawazo ya juu sana. Kwa hiyo kwa nini nimeanza na utangulizi huu? Ninaamini lipo kusudi ambalo mkini pengine Mungu anataka mimi na wewe tushirikiane. Kwa hiyo njia iliyotumika mie na nyie kufahamiana, lazima pia tujue ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu pia unaporejea kwenye maandiko, unaposoma kwenye kitabu cha Waefeso kuanzia mstari wa kwanza 18 na 19, Waefeso Paulo mtume anawaambia maneno haya, atukuzwe yeye Mungu awezea kutenda mambo ya ajabu na ya baraka katika maisha yetu. Anasema yeye aliyetangulia kutujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, na ndio maana pia tuko pia mahali hapa. Lakini pia jumla yote ni mshukuru hata mtu ambaye pia Mungu alimpatia maono ya kuwa na ibada katikati ya wiki. Ukumbuke mtu yote anayekushirikisha mambo ya Mungu, ujue anakupenda na anakutakia maisha mema katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Katika hili pia tunapaswa kumshukuru sana Mungu. Lakini nitakuwa tu na maneno machache ya kutaka kukushirikisha mchana leo. Nataka tuangalie somo ambalo linazungumzia tunapaswa siku zote kuwa na moyo wa kumwabudu Mungu wetu ambaye pia ni Yesu Kristo na kumwazimisha kwa matendo makuu katika Kristo. Haleluya. Ninaamini hapa tumekutana ni watu wa madhehebu ya aina tofauti. Lakini pia kumbuka kanisa linaunganishwa na imani moja tu ya Yesu Kristo. Lakini pia ukumbuke sisi pia kama wana Mungu, sawa na andiko lipo kwenye kitabu cha Yohana 1:12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Kwa maana nyingine ndio wale wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Sasa tunaangalia Kristo ambaye pia alikuwa ni kielelezo katika maisha yetu. Moyo wake wa kwenda kupenda ibada ulikuweje? Na unaporejea kwenye kitabu kile cha Mathayo kuanzia sura ya 4, maandiko yanazungumza wazi. Yesu Kristo baada ya kuwa ameongozwa na Roho kwenda nyikani kufunga kwa muda wa siku 40, ndipo akatokewa na mjaribu akamwambia maneno haya, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu na imeandikwa waweza kugeuza mawe haya yakawa mkate. Yesu Kristo akamjibu pia Ibilisi kwa kumwambia maneno haya, akawa amelikuu kutoka kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Yesu akamwambia maandiko yameandikwa hivi, mwanadamu hatoishi kwa isipokuwa kwa mkate, isipokuwa kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo ukishuka tena huku chini unakuta mahala pengine Yesu anapewa tena kazi na shetani kwamba ukinisujudia na kuniabudu nitakupatia vitu vyote katika ulimwengu huu. Yesu akamjibu, imeandikwa, anayepaswa kuabudiwa na kutukuzwa na kushukuriwa katika maisha yetu ni Mungu peke yake.
Kwa hiyo nikushukuru pia wewe uliyepata pia nafasi leo ya kushiriki katika ibada hii. Ninaomba Mungu akupe neema kuweza kuelewa, lakini pia kuwa na moyo wa kuweza kumfanyia pia Mungu ibada. Kwa hiyo ninaamini katika maneno machache haya ya utangulizi, bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atakuwa ameliweka ndani ya moyo wako. Tutakwenda kuangalia maandiko kadhaa kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka 14. Ninaomba nisome kama ilivyoandikwa. Maandiko yameandikwa hivi: ujihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuzishika amri zake na kumwabudu. Lakini pia anaendelea kuongea hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake ninakuamuru hivi leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Na Biblia inaendelea kuendelea hapa, anasema kwamba makundi yako na kila kitu unachokifanya kitakapoongezeka, moyo wako usije ukainuka ukajua vile vitu umetumia akili zako. Unaporejea kusoma maandiko haya na unaposhuka huku chini, Musa anawaambia wana wa Israeli ni kwa sababu gani pia Mungu anapokuwa ametuumbia moyo wa kumwabudu yeye, lakini pia ni nini anachokitaka kwetu. Anaendelea kuongea maneno haya, anasema Bwana Mungu wako anayekupatia nguvu ya kupata vitu vyote hivi, anasema sababu kubwa ni kutaka kulifanya na kuliimarisha agano lake baina ya wewe kama mwana wa Mungu na yeye pia. Kwa hiyo tunaona kwa sentensi hizi chache jinsi ambavyo Kristo alivyotutengenezea kielelezo, sawa na andiko lipo kwenye kitabu cha Ibrania 2:10, anasema yeye siku zote ndiye aliyekuwa kielelezo. Lakini pia unaporejea kwenye kitabu kile cha Zaburi 37:37 inasema utamwangalia sana mtu mkamilifu, kwa maana moyo wake au mwisho wake siku zote unakuwa ni amani. Kwa mtu yoyote anayekushirikisha, mtu yoyote anayekushauri, mtu yoyote anayekutia moyo kuwa tuna muda wa kuweza kutenga kufanya ibada kama namna hii, ujue kabisa kwamba mtu huyo anakupenda na anakutakia mema katika ulimwengu huu tulio nao na katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo maombi yangu kwa Mungu mchana wa leo, ninaomba ndugu yangu, yamkini pengine huenda ndani ya moyo wako ulikuwa na uzito katika pia kuweza kufanya ibada. Tunaona Musa anavyoambia pia taifa la Israeli kwamba baada ya kuwa Mungu amekwisha kutenda mambo mema yote juu yao, anasema pia watapaswa siku zote kuwa na moyo wa kuweza kumwabudu na kumshukuru Mungu. Lakini pia ukiangalia katika Biblia tunakwenda kuona mifano ya watu wawili ambao pia watu hawa waliweza kutambua uwepo wao katika ulimwengu huu, Mungu alikuwa na makusudi gani. Unaposoma Mithali 16 mstari wa 4, maandiko yameandikwa hivi: kila jambo ambalo Mungu amelifanya huwa siku zote kunakuwa kuna kusudi, lakini pia kunakuwa kuna sababu. Pia kama jinsi ilivyo leo hii, ninaamini Mungu anayo sababu ya kutaka kushirikisha wewe na mimi maneno haya, ili pia tukumbushane, lakini pia tujue namna ya kuweza kuenenda katika maisha yetu katika ulimwengu huu. Lakini pia lazima tujue baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Sasa unaposoma Biblia inatoa miongozo ya watu wengi, lakini pia kwa sababu ya muda nimeona tujaribu tu kuangalia watu wawili ambao pia waliweza kuwa na moyo wa kuweza kumwabudu na kumtumikia Mungu, lakini pia walitambua sababu ya wao ni kwa nini wapo katika ulimwengu huu. Kama ambavyo pia ilivyo leo, yamkini pengine wewe unaweza ukashindwa kujua ni kwa nini Mungu amekupatia nafasi ya kuwa mtu, lakini pia ni kwa nini Mungu amekupatia nafasi leo ya kuwepo katika maeneo haya. Hakuna jambo Mungu akafanya pasipokuwa na sababu. Katika Biblia tutaangalia watu wawili. Mtu namba moja alikuwa anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 57 mpaka mstari wa 58, maandiko yameandikwa hivi. Anasema hata ilipokuwa jioni akafika mtu mmoja tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu. Anasema naye mwenyewe alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Mstari wa 58 anasema mtu huyo alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu Kristo, ndipo Pilato akaamuru apewe. Sasa tunapomwangalia huyu Yusufu wa Arimathaya, Biblia pia imetaja hata sifa zake. Japokuwa pia leo katika jamii tulio nayo kuna baadhi ya watu wanakuwaga na mawazo ambayo yanakuwa si mema, lakini pia ukumbuke Mungu huyu ambaye pia tunamtumikia na kumwabudu, kila mtu unayemwona katika ulimwengu tulio nao kuna kitu ambacho amekiweka kiwe sababu kwa ajili ya jambo fulani, especially katika mambo ya ufalme. Kwa Biblia inatupatia picha Inasema Yusufu pia mwenyewe ambaye pia alikuwa ni mtu aliyejitosheleza, na maandiko yanasema bado Yusufu huyu alikuwa ni mwanafunzi wake pia Yesu Kristo. Sasa neno mwanafunzi tafsiri yake, kila aliye Mkristo pia leo anapaswa pia kuwa na mwanafunzi, lakini pia na mfuasi sahihi wa Yesu Kristo. Hapo katika neno tunapozungumzia wanafunzi, maana yake kwa lugha nyingine, katika maisha yetu ya wokovu kila siku Mungu anakuwa na neno la kuweza kutaka kusema pamoja nasi. Na ndivyo ambavyo sasa hapa tunamuona huyu Yusufu, wakati sasa Kristo amekwisha kuuawa, yeye alikwenda kumfuata moja kwa moja Pilato kutokana na heshima aliyokuwa nayo katika jamii, akamwambia, Bwana, naomba nipatie mwili wa Bwana wangu niende nikamzike. Na maandiko yanasema kwamba Pilato hakuweza kuzuia, aliamuru apewe. Ni kwa sababu gani? Ni kutokana na nafasi aliyokuwa nayo pia katika jamii. Sasa wewe ambaye pia leo ni Mkristo au ni mtu uliyezaliwa mara ya pili, sijajua wakati mwingine unamwakilisha vipi Mungu katika eneo ambalo unaishi au katika eneo ambalo pia tunafanyia kazi. Na ukumbuke kwamba nimesema kila jambo Mungu huwa anakuwa na sababu. Sasa huyu mtu wa kwanza tunaona huyu Yusufu wa Arimathaya aliweza pia kusababisha mwili wa Kristo uweze kuhifadhiwa vizuri. Sasa tumwangalie mtu wa pili aliyekuwa akiitwa Kornelio. Kornelio, unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10, nitasoma tu mistari michache, lakini baadaye nitakupatia historia kidogo ya mtu huyu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 35. Maandiko yameandikwa hivi: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Mstari wa 35 umeandikwa hivi, anasema basi katika kila taifa mtu yoyote amchaye Bwana na kutenda haki hukubaliwa na yeye Mungu. Sasa nisikilize katika ile eneo, nadhani nitasimama kidogo niweze pia kukujengea picha. Petro amealikwa nyumbani kwa Kornelio, akafumbua kinywa chake akasema, hakika nimetambua kwa Mungu hakuna upendeleo. Lakini pia je, kabla ya hapo palikuwa pana kisa cha aina gani? Ninaamini pia sote tunafahamu Kornelio alikuwa ni mtu aina gani. Unaposoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza kule, kuanzia mstari wa kwanza kwenye sura hii ya 10, Biblia inamwelezea Kornelio kwamba alikuwa ni mtu aliyekuwa akimcha Mungu na kumwabudu Mungu siku zote. Na si hivyo tu, katika kumwabudu Mungu, lakini pia alikuwa akishirikisha na nyumba yake. Lakini bado pia inasema Kornelio huyu alikuwa ni mkuu wa vikosi vya Kiitalia. Na maandiko yanasema siku zote alijawa na matendo mema, akisaidia watu, akisapoti pia kazi za Mungu. Sasa Mungu alikuwa ameuona moyo wake. Kipindi kile cha kina Petro, wao walikuwa wanaamini wokovu ulikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi tu. Sasa wakati huo Kornelio anafanya zile ibada, maandiko yanasema pia Petro akiwa katika mji wa Yafa, akiwa katika kufanya maombi, nini kilitokea? Maandiko yanasema Petro wakati amefunga na kuomba, ndipo Mungu akamtokea katika maono, akamletea furushi lililokuwa na vyakula vya aina tofauti. Mungu akamwambia Petro, kwa sababu umesikia njaa, waweza kula vyakula vya aina hii. Sasa Petro akaisha mkini pengine yale yalikuwa ni mawazo wake, akasema, rahasha Bwana, kwani siwezi nikala kitu kilicho najisi. Mungu akamwambia, vitu nilivyoviumba mimi hakuna hata kitu kimoja najisi. Baadaye sasa Petro alipokuwa katika kutafakari hayo, naye pia kule Mungu akamtokea Kornelio, akamtuma watu aende katika mji wa Yafa, akasema kule kuna mtu anaitwa Petro. Yule Petro ana vitu vya kuweza kukushirikisha wewe vya kiimani. Ndipo sasa huyu Kornelio akatuma wajumbe, na hatimaye alipokuwa amekutana sasa na Petro, nini kiliendelea? Maandiko yanazungumza hivi: wakati wale watu wamefika kwa Petro na kumweleza ujumbe waliokuwa wamepewa na bwana wao Kornelio, ndipo akatambua kumbe tafsiri ya ile ndoto ilikuwa ikiwakilisha wokovu watakao kwenda kupokea watu wa aina tofauti. Katika ile eneo nataka nisimame na Mungu atusaidie. Siku za nyuma pia wokovu ulivyokuwa ukiingia katika nchi yetu ya Tanzania, baadhi ya madhehebu yalikuwa yakijihesabia haki sana kwamba wao wana Mungu sana kuliko madhehebu mengine. Yamkini pengine hiki kitu hata pia leo kwako kipo. Ninakumbuka kipindi fulani wakati nafanya pia kipindi kwa redio, kuna watu wakauliza swali kutoka mbali, Wakasema, mtumishi, pia hata leo tunataka leo tusaidie. Kuna mtu mmoja ameokoka, alikuwa akisali katika kanisa fulani, lakini mtu yule alikuwa ni mkulima wa tumbaku huko Chunya. Na baada ya kuwa amejiunga katika ushirika ule, wale viongozi wa kanisa lile wakatambua kwamba yule mtu anafanya biashara ya kuweza kulima pia kilimo cha tumbaku, wakamtenga. Sasa mimi nikauliza lile swali kwamba pia wewe kama mtumishi ambaye maelfu na mamia ya watu wanakufuatilia, aidha kwenye mitandao ya kijamii au kwa njia ya redio au kwa namna yoyote ile, unatusaidiaje? Nisikilize nikwambie kitu ambacho pia wakati mwingine pia kama Kristo tunafeli sana. Mungu akanipatia ufunuo, tukarejea kwenye maandiko, tukaangalia andiko lipo kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mlioelemewa na mizigo na masumbufu ya kila aina. Lakini pia ukiangalia sentensi zile hazitaji kwamba Yesu anaita ni makundi ya watu wa aina gani. Yeye ametoa mwaliko kwa watu wote. Sasa nikawaeleza wale watu kwamba wakati mwingine kanisa au huduma haina tofauti na hospitali. Mfano hospitali kazi yake kubwa ni kupokea wagonjwa wa kila aina, na kazi ya daktari ni kuhakikisha anamtibu yule mtu anapona au aidha anamfia mikononi mwake. Na ndipo sasa nikatambua kumbe pia hata leo bado pia kuna aina ya madhehebu hayawahubirii watu vizuri habari za wokovu, isipokuwa tumebaki pia kuweza kubagua kwamba watu fulani wana Mungu kuliko watu fulani. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu hayuko hivyo. Kwa hiyo nini ninachotaka kuongea katika ile eneo, ukumbuke kwamba watu wanapopata nafasi kusikiliza injili namna hii wakafundishwa, baadaye pia wanakuwa vyombo vizuri. Kwa hiyo kazi yetu kubwa tunapokutana kumwazimisha na kumwabudu Mungu, kuna baadhi ya mambo ambayo pia tunakumbushana wapendwa. Lakini pia sasa unaporejea kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa 5 inasema, ole wa yule mtu aliye na kiburi, kwani kila mwenye kiburi ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu siku zote anapotaka sisi tupate nafasi ya kupona, na ndio maana pia kunakuwa na mialiko ya ibada kama namna hii. Tunavyokusanyika kuna elimu ambayo pia inaingia, japokuwa kwa muda huu hatuwezi pia tukaongea vitu vyote, lakini pia sijaweza kujua wewe una mahitaji aina gani, ili madam Mungu amekufanya kuwa mtu anao mpango na analo kusudi na wewe. Maombi yangu mchana wa leo, Mungu akuumbie moyo wa kumwabudu na kumpenda. Mungu wetu hana mipaka, Mungu wetu hawazi kama wanavyowaza wanadamu. Ndio maana pia Yesu alisema ole wa kanisa, kwani makahaba na watoza ushuru wanaweza wakawatangulia katika ufalme, kwa sababu leo badala ya kumhubiri Kristo watu bado hawajapata nafasi ya kumjua Mungu. Tumekuwa tukisimama kwenye madhehebu. Madhehebu hayo pia leo yamekuwa ni mlango wa kuweza kusababisha watu wasimuone Yesu. Sikiliza, katika kitabu kile cha Mathayo 28, Yesu alisema nendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Mwenye kuhukumu ni Yesu peke yake. Kama ulivyo mpendwa, Mungu amekukubali. Amini kwamba ibada hii inalo kusudi katika maisha yako. Nataka nikutie moyo, haijalishi walikusemeje, lakini Mungu wewe anakuona ni wa thamani. Nataka uinuke katika moyo wako, sema Mungu asante. Na ndio maana sasa tunamwona Petro anaongea maneno haya, hakika nimetambua kwa Mungu hakuna upendeleo. Kila anayejitoa na kuweza kumcha, anasema Mungu anamhesabia kuwa haki. Mungu anatuhesabiaje kuwa haki? Ni kwa njia ya kuweza kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikupatie maelekezo tu machache. Tunapaswa sasa ni kuchukua tahadhari juu ya kupuuza mambo ya ibada. Katika hili eneo pana jambo la msingi sana. Kupuuza ni kudharau, na mtu yote mwenye dharau hana akili. Na katika ulimwengu huu ni mwiko kuweza kumdharau mtu kwa namna yoyote ile, kwa sababu huwezi ukajua kesho yake ikoje. Sasa tunapotengeneza mazingira ya ibada namna hii, lazima pia ufahamu Mungu anakuwa na kusudi na wewe. Unaposoma Mithali 14 mstari wa 21 inasema kila aliyemdharau nduguye atenda dhambi, lakini ana heri mtu yule maskini. Maskini ni nani? Ni mtu yoyote aliyemhitaji katika mambo ya kiroho. Kwa sababu muda wetu unakimbia, nitakujozia tu vidokezo vichache katika Biblia. Kwa mfano, ukirejea kwenye kitabu cha Injili ya Luka unapata makundi ya watu aina mbili. Mmoja alikuwa akiitwa Lazaro, haleluya. Lakini pia pana mtu mwingine pia alikuwa na nafasi. Anasema watu hawa katika ulimwengu namna ya kumcha Mungu walitofautiana. Mmoja alitembea katika matendo mazuri, lakini mwingine akaona yeye amejileta. Na mwisho wa siku ilipotokea adhabu, maandiko yanasema wote wakakutana. Maandiko yananena hivi kwamba Lazaro alipokuwa amedondokea kifuani mwa Ibrahimu, na yule mtu aliyekuwa na kejeli, aliyekuwa na kiburi, maandiko yanasema alipokuwa kule kuzimu, alipoyainua macho akamwona Lazaro kwenye kifua cha Ibrahimu, akamwambia, Baba Ibrahimu, ninaomba mwambie Lazaro atoke pia huko, kwanza nihudumie, lakini pia aende ulimwenguni akawakumbushe watu maneno ya imani. Ibrahimu akamwambia, huko huko duniani wapo watumishi wa Mungu ambao nimeweka, kazi yao kubwa itakuwa ni kuhukumu. Sasa sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu, wewe ambaye pia leo umepata nafasi ya kushiriki ibada hii, sijajua upo katika kundi la aina gani, lakini jumla yote ninavyotaka kumalizia, nataka tu nikwambie mambo mawili. Jambo namba moja, tunapaswa pia kuwa watu wa shukrani. Kwa nini Mungu amekuumba? Lazima pia ujue lipo kusudi ndani yako. Unaposoma kitabu cha Injili ya Luka sura 17 kuanzia mstari wa 11 mpaka 15, tunaona maelezo haya. Anasema Yesu alikutana na wakoma 10, na wale wakoma walipomuona wakapaza sauti wakasema, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, uturehemu. Yesu Kristo alipoona akawaambia, nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Walipokuwa akichukua hatua na kwenda kwa makuhani, anasema ndipo wale watu wakatakasika, kwa maana nyingine wakajikuta wamepona. Sasa baadaye aliyekumbuka kuleta shukrani ni mtu mmoja. Yesu akauliza, wale wengine wako wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kuwa na moyo wa kumwadhimisha na kumfanyia Mungu ibada pia ni tendo mojawapo la kuweza kuonesha shukrani. Hapa pia tulipo tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Fikiria aina ya mtindo wa maisha ambao ulikuwa umeishi siku za nyuma. Isingelikuwa neema ya Bwana, hapa ninaamini kuna baadhi ya watu wangelikuwa hawapo. Ninachokushauri ninapomalizia sentensi yangu ya mwisho, hebu jitahidi pia kuwa ni mtu wa kuweza kupenda ibada. Unaposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46 inaelezea lile kanisa la kwanza lilidumu na kukaa siku zote katika mafundisho, ndipo Mungu sasa pia alipoweza kuonekana kwa watu wa Mungu. Sijajua unahitaji la aina gani huko uliko. Haleluya. Sijajua unafundishwa au unalishwa nini, lakini pia ukumbuke unapokuwa umefunguliwa kwenye ufahamu utajua namna ya kuweza kujisimamia. Baba awabariki kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Nimalizie kwa majina yangu. Naitwa Pastor John Kalimwaya. Lakini pia sijaja peke yangu, niko na katibu wangu, naomba tu asimame apunge mkono namna hii kwa sababu muda wetu umeenda. Haleluya. Lakini pia ninaye kijana wangu wa mambo ya IT, anaitwa pia naye Dennis George. Ninaomba asimame aweze kuwapungia mkono. Ninaomba mahali uliposimame, tutamwabudu Mungu kwa kifupi. Wakati huo utakuwa narejesha kipindi kwa mtumishi wa Mungu Joel. Haleluya. Funika macho yako, tumwabudu Bwana kwa dakika chache. Mungu akupe neema. Kuelewa pia nako ni kazi. Yes Lord. Watu wa Worship and Praise, hebu nipatie wimbo moja wa kuabudu, kisha baada hapo tukamshukuru Mungu kwa dakika moja, kisha nirejeshe kipindi kwa mtumishi wa Bwana.
Yes.
Yes, Lord.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kusema na moyo wangu. Paza sauti yako, mwambie Mungu ninakushukuru, na muombe Mungu akupe neema ya kufanya vile sawasawa na ulivyosikia.
Ninakushukuru kwa pendo lako na
Maana neno la Mungu linatuambia tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno.
Asante Roho Mtakatifu kwa uwezo wako.
Takatifu Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunayo nafasi tena ya kusogea madhabahuni pako tukiwa na mioyo ya shukrani kwako.
Asante Jehova, asante Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako na nguvu yako.
Ndiwe Mungu unayejua maisha yetu, maana umesema unayajua maisha yetu tangu mwanzo wa kuumbwa kwetu.
Asante Jehova, wewe ni mtakatifu sana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
E Bwana, kabla hatujatungwa mimba kwa mama zetu, wewe ulikwisha kutujua e Bwana, lakini pia ulitupa neema ya kuwepo hapa duniani, na ndiyo maana siku zote umesema unaowapenda wewe Mungu huachi kuwakemea na kuwaonya. Asante Bwana kwa ajili ya kusema na maisha ya kwetu. Ni mengi umefanya kwetu e Bwana, lakini sisi hatukugeuka na kukutafakari wewe Bwana. Tulijiona kama tunaweza kila kitu. Ni shukurani za pekee kwako kwamba umetupa nafasi mchana wa leo kujifunza kwamba wewe Bwana umetuweka mahali hapa kwa makusudi kabisa, nasi tunaungana na watakatifu wako kukushukuru e Bwana kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo mtumwa wako umemtuma aseme nasi. Nafsi zetu zimesikia, mioyo yetu imesikia. E Bwana, tupe neema ya kuishi na kutembea sawasawa na neno lako. Lakini pia mtumwa wako ni mtumishi uliyemweka duniani kutumika. Endelea kuachilia mafuta mabichi kwa ajili ya utumishi na utume uliouweka ndani yake, ili mataifa wapate kukujua wewe Mungu kwamba ni Bwana wa wote, katika jina la Yesu Kristo. Ipo elimu kinyume na mapenzi yako inayoinuka kutoka kwa adui shetani, tunaipinga kwa mamlaka uliyotupa. Tangu sasa haina nafasi tena. Tunaachilia Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani yetu kutufundisha na kutuelekeza sawasawa na mapenzi yako. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi sasa na hata milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji, Mungu akubariki kwa neno zuri.